Katika kambi moja ya wanyama kulikuwa na mafunzo kwa tembo wachanga waliofundishwa jinsi ya kutii, kukaa sehemu moja na kutembea tu pale walipoambiwa. Siku moja tembo mchanga alifungwa mguu mmoja kwa kamba laini sana iliyofungwa kwenye mti mdogo. Kila alipovuta kuondoka, alianguka. Alijaribu tena na tena kwa siku kadhaa, hakufanikiwa kuvunja mti ule. Akaamini kuwa hawezi. Miaka ikapita, tembo akakua, akawa mkubwa mwenye nguvu za ajabu, lakini bado alifungwa kwa kamba ile ile nyembamba kwenye mti ule ule mdogo. Na kila siku tembo huyu mkubwa aliendelea kusimama hapo hapo bila hata kujaribu kuondoka. Wanyama wengine wakamuuliza, mbona hauondoki? Wewe ni mkubwa sasa, mti huo unaweza kuvunjika kwa hatua moja tu. Tembo akasema kwa huzuni, niliwahi kujaribu sana lakini sikuweza. Sasa najua siwezi. Kilichomzuia tembo haukuwa mti wala kamba, bali ni imani aliyoijenga ndani ya akili yake tangu akiwa mdogo kwamba hana uwezo. Natamani tupate funzo katika stori hii. Watu wengi wamefungwa na kamba ambazo hazipo tena, kamba za maneno ya watu ya zamani ya uongo, huwezi, hufai, si zako hizi. Wanakuwa kiumbo, wanajenga misuli, wana ndoto, wana maarifa, lakini bado wanaishi wakiamini walichoambiwa wakati wakiwa wachanga. Kujitambua ni hatua moja ya kwanza ya ushindi. Ukijua kuwa mti uliokuwa unakuzuia si wa sasa, utaanza kutembea, na ukianza kutembea hakuna litakalokuzuia tena. Madoshi James, endelea kutufuatilia.